Sacrifice has power.
Hiyo dhabihu ina nguvu.
The altar you are sacrificing must also contain power.
Hiyo madhabahu ambayo unatoa dhabihu pia inasaliwa na nguvu.
And the prayer offered must be powerful prayer.
Na hayo maombi yanastahili pia iwe na nguvu.
Now I want to show you something.
Nataka nikuonyeshe kitu.
The highest thing to bring result in the sacrifice
Kitu cha juu kuleta matokeo
is not the place you give altar sacrifice.
sio sehemu ambayo unatoa dhabihu.
Don't be deceived.
Wewe usidanganywe.
It is not the place where you give sacrifice.
Sio ile sehemu ambayo unatoa dhabihu.
It is the person that is giving sacrifice. Tutoe kwa Mungu kwanza, alafu sasa ndio nitoe yangu kwa watoto, na kama utasikia hata wewe unataka kutoa, uko free. Kila mtu afanye kile moyo wake unafanya nini? Unakusudiwa. Hata kwa hii ibada ya kutoa pia nataka mtoe tu kulingana na vile moyo wako unakusudiwa. Amen. Utoe sawasawa na moyo wako vile unakusudiwa. Maana hilo ndiyo kanisa. Amen. Kuna wale ambao wana uwezo wa kutoa 100,000 kama sadaka. Kuna wale mnaweza toa cheki ya 1,000,000. Usijirudishe nyuma, ni wewe tu naongea habari zako. Sasa na apostle anataja hao watu wako hapa kweli. Hapa hapa wapo. Wapo. Wapo watu hapa hapa. Kuna wale wanaweza toa 1,000 kama sadaka, 500 kama sadaka, hata 200 kama sadaka. Hata kuna wale wafuzu 50, watu hapa wa 50 wapo. Shilingi 50 ndio sadaka yao. Amen. Na hata kuna wale wakobole, lakini na wanataka kuwa discourage. Jaribuni kuepuka masiliva. Mwangalie mtu, mwambie anayeongea ni baba yetu. Mwambie mtu aliyekuzaa na kujua vizuri. Mwambie mwingine anayekulea anakujua vizuri. Sasa msikilize baba yako, wala usimdharau mama yako. Amen. Ya, jaribuni kuepuka kutoa hizi macoin kwa sadaka. Si kwa ubaya. Watu wa Bumala, watu wa Busia hapa Kenya. Mwangalie jirani, mwambie epuka. Jitahidi, mwambie jitahidi. Si rahisi lakini jitahidi. Jitahidi ku avoid kutoa macoin. Aliye na shilingi 20 akuja hapa. Si ya kutoa, uko tu na shilingi 20 kwa mfuko, kuja. Asante. Aliye na 50 kuja. Asante. Aliye na 100, una 100 kwa mfuko. Yaani hizo pesa naitisha si ati ndio utatoa. Yaani uko nayo unaweza ipata. Kuja tu. Kuja tu. Uko na 200 kuja. Haya, aliye na 500 ni zako, najua hatuchukui. Sawa. Haya, kama hakuna 500, aliye na 1000, 500 hakuna. Yuko wa 500. Ni huyu. Wewe ni wa 500 ama? Uko na 500? Wewe uko nayo? Kuja. 500. Aliye na 1000 hakuna. Mifuko yenu inafikia kwa 500. Simbebe sasa zile mmeweka kwa mpesa ni za nini? Si ubebe utoe, kuja utoe sadaka. Muulize mtu ukifa saa hii zinafanya kazi gani? Najua utakufa saa. Wewe umekuja umebeba ngapi? 1000. Mia ngapi? Mia? Ay, na ulisikia vile nilikuwa naongea. Nimesemaje? Mama huyu ameenda wapi? Mimi sikuelewi. Kuja mtu wa Mungu. Sijakuelewa.
Nimeitisha mtu aliye na shilingi 20. Kuna mtu ainue mkono hapo, alikuja kwa shilingi 20. Kuna mtu niliitisha aliye na 50 akaikuja. Nikaitisha mtu ambaye ako na 100. Nikaitisha 200. 200 hakukuja mtu. Hakuna hata wale mko hapa, hakuna mwenye ako na 200. Noti ya 200 ni wewe. Alafu 500 kukakuja hao wawili. Hakuna mwenye ako na 1000. Sasa wa 500 mmoja naenda ukae. Nataka tu mmoja. Sasa mnaenda nyote tena. Nataka mmoja. Mama keti. Wewe sasa umekuja wapi? Kwa 1000. Wewe nenda uketi. Wewe uko na nini? 50 keti. Kuna mtu 50 pale. Nyinyi unajua mnielewe, mnafikiria ni mhubiri anachukua sadaka. Ni mafundisho nawafundisha. Point yenye nimewambia ni kwamba epukeni masiliva. Si ni kweli? Hii makoini. Makoini ni ngapi? Ni 20 na 10, si ndio? Ni 5, 10 na 20. Hata shilingi za hii haifanyi kazi sana, si ndio? Hata 40 bob ya Kibaki bado iko. Haya. Sasa si nimewambia muepuke hiyo. Ndio nikaanza kusema aliye na hii akuje, aliye na, mnielewe vizuri. Sitishi watu walio na hiyo wakuje watoe. Ni mafundisho nawapatia. Kwa nini nimesema epuka shilingi ngapi? 20, 10 na huyo anaenda wapi? Oh, haya sawa. Uko na noti ya 100? Sawa. Sasa 1 2 3 4 5. Sasa mtu mmoja akuja ashike hii, wewe kuja. Sasa wewe uko na shilingi 20, hakuna mwenye ako na 10. 10. Huyo dada alikuwa na 10 kwa mfuko wake. Wewe si ulikuwa na coin? Huyu. Si ulikuwa na zile pesa ulikuwa nazo, kulikuwa na 10. Kuja. Hata Adala angekuja. Sawa. Sasa nyinyi kila mtu aliye na pesa yake, unajua kusoma? Unajua kuisoma? Unajua kuisoma? Mnajua kuisoma, si ndio? Fanya hivi mikono yako. Una vidole vingapi? Mungu anasema atabariki nini? Kazi ya mikono. Sema amen. Taifa la Kenya liko na noti ngapi? Inua mkono uniambie. Currency ya Kenya noti ni ngapi? Mtu mmoja aniambie ni ngapi? Ni 5. Ya 1000, ya 500, ya 200, 100. Amen. Amerika wako na currency ngapi? Ngapi? Amerika dola ni ngapi? Amjui? Hadi 3. Sema noti ya 1000 ya dola 1000, abeg dola 100, sawa? Ya pili dola 150, dola 50. Ya tatu dola 20. Ya nne dola 10. Ya tano dola 5 iko. Alafu dola 1. Sawa? Ni 6. Britain wako na paundi ngapi? Kuanzia 100 kurudi chini. Hizo mataifa ziko hivyo. Tutazungumzia kuhusu dola kwa sababu dola ndio inaamurisha dunia mzima saa hii. Bado iko kwa utawala, si ndio? Sasa Tanzania iko na pesa ngapi? Okay, Uganda. Uganda iko na ngapi? Noti ngapi? Karibu 7. Inaanza ya 50,000, 50,000, 20,000, 10,000, 5,000, 2,000, 1,000. Zinaishia hapo. Aha, hizo ni 6. Amerika pia ni 6. Nani mwingine? Sasa Noti zote za currency zote za dunia mzima kwa kila taifa hazikui chini ya 5, zinaanzia 5 kwenda juu. Mumenielewa? Mumenisikia? Na mnaniamini? Ama ni wewe peke yako? Mnaamini? Hivi nakuongelesha, sikuongeleshi mambo ya kusikia, na kuongelesha mambo ya kujua. Huwa nafundishanga hapa kwa kujua, kwa kusikia ufunuo na kwa kupitia experience, knowledge and revelation. Sawa? Kile nataka kuambia mwepuke na masiliva. Soma siliva aliyo na shilingi 5. Soma. Inasemaje? Si ulisema unajua kusoma. Soma. Inasemaje? Silver ya shilingi 10 inasemaje? Yes, usome kwa microphone, mtu anasikiza pale.
10 shillings.
Hivyo tu.
Kenya.
Uone vizuri, inajitahidi ukule nini zile nini uone vizuri. Carrots. Kula bado mtoto mdogo unaona umezeka. Bado hata saa hii tukiweka pale kijana wa miaka 10 na 24 atakuwa kwa approach. Ya, usijisahau kama uliambiwa umezeeka, hujazeeka. Angalia vizuri. Wewe msomee, wewe ndio uko na mic. Soma inasemaje?
Republic of Kenya,
Republic of Kenya 10 shillings 2010.
10 shillings, 2010.
Imeisha hivyo. Imeisha. 20 shillings. Shilingi 20. Iko wapi? Iko hapo. Mpe huyo asome.
Republic of Kenya, 20 shillings, 2010.
Imeisha hivyo. Huko nyuma mbele
The first president of Kenya, Mzee Jomo Kenyatta.
imeisha hivyo. Hiyo ndio pesa mnatoleanga Mungu saa zingine. Nimewambia mwepuke hizo, sawa? Aliye na dala ya shilingi 5, soma ya shilingi 5 sasa. Kuna mtu hapa alisimama dala shilingi 5 kati ya hao wawili. Huyo alikuja na 10. Ulikuwa 10. Oh, dala ndio nilitaka, dala. Kale kadala. Soma. Somea watu.
Republic of Kenya, 5 shillings, 2010.
Ndio? Sawa, imeisha hivyo. Sawa. Aliye na 50 asome.
Banki
Umeanza kusikia kitu tofauti na ile ingine? Wapendwa, mnasikia kitu tofauti na ile ingine? Anza kusoma kwa sauti wasikie.
Kuu ya Central Bank of Kenya.
Banki Kuu ya Kenya.
Legal tender for 50 shillings.
Somebody say legal. Shout it, legal. Sasa hiyo ndio neno imefanya niwasaidie wanangu kujua ile sadaka mnapatia Mungu inafaa iwe legal. Inafaa iwe inakubalika. Number 2, the word legal means halali. It is legal, ni jambo la halali, ni pesa halali. Tunaelewana? Legal tender. Kwanza banka inatambua. Legal tender,
Shilingi 50 for the board of directors.
shilingi 50. Number 2 anasema body of directors. Shilingi 20 iko nayo. Iko na board of directors. Coin yoyote iko na board of directors na iko na benki kuu ya Kenya. Alafu
Kamau Thugge, governor, member.
governor member, alafu hapo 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 chini kuna kitu umeacha.
Kamau Thugge, governor, na signature.
Signature. Somebody say signature. Andika barua alafu usipige sign. Itakubalika? Inakubalika? Barua bila sign inakubalika wapi? Baba, barua ya official na hakuna sign inakubalika? Inakubalika? Sasa pesa ambayo government ya Kenya haijajididisha kwamba ni halali, serikali ya mbinguni ndio inaona ni halali. Serikali ya Kenya inasema hii si halali. Kuanzia 50 100, 200 na noti ya 1000, hizo zote ziko na maandishi ya kusema Benki Kuu ya Kenya, pesa halali shilingi 1000, alafu Governor Body of Directors, eh? Alafu signature ya kuonyesha inakubalika na ina mamlaka. Mnanielewa? Oh, apostle sasa amekataa tusitoe macoin. Mimi na kuencourage, kama unataka kuendelea kutoa, we toa. Wewe ukitoa shilingi 100, macoin coin unakusanya unalete. Unatoa shilingi 20 unakusanya unaleta. Unaona inafaa? Sinyi mnasema tufundishe. Trustee of the board of directors wa Kenya kuhusu mambo ya Benki Kuu ya Kenya wanasema si halali. Noti ya 200 inasemaje? Mpe ya 200 asome. Inasemaje?
Bank Kuu ya Kenya, Central Bank of Kenya, Legal tender of 200 shillings,
Legal tender of 200 shillings.
shilingi 200.
Sasa hiyo neno legal tender muielewe sana. Legal tender, pesa halali. Pesa halali. Kwa hivyo ile haina legal tender si pesa halali. Ndio tunapatia Mungu. Kwa hivyo wewe unayetoa, maandiko yanasema nitabariki kazi ya mikono yako. Unapotumia mikono yako kutoa sadaka mbele za Mungu, angalia kitu ambacho law of the land inakubali kwamba ni halali. Hata Kenya yenyewe wanakataa, wanasema si halali. Mnazitumia tu, lakini very soon pia zitapotea, zitaondolewa. Sasa katika ufalme wa Mungu hazina impact. Haleluya. Nimekusaidia mahali? Ama unaona ninataka pesa yako? Na sadaka ukitoa hata 20,000 20,000 ziwe nyingi, kwani ni ubaya gani? Si mimi ndio pastor wako? Sasa tukitoa nyingi, nikikula nikitumbo tumbo ikifura mpaka hapa, kuna ubaya gani? Si unatembea tukipita kwa market unasimamisha mimi, unaambia watu, unaona ule, unaona huyo mnono huyo, huyo ndio pastor wetu. Si unaona amejaa, amekula vizuri. Nyinyi mnataka nikonde kama Evangelist Ezekiel. Ati ndio ijulikana anafunga sana na kuomba sana. Mimi nitafunga sana na kuomba sana, lakini nitanona sana. Sitakonda. Mimi siwezi nona sana na kukonda sana. Mimi ndio kiasi yangu. Kiasi yangu. Na nimefunga. Nafunga mara kadhaa. Lakini sinoni na sikondi. Mama, umechoka kusimama? Pesa imekuchokesha, ni nzito. Sasa wanangu, nimewaambia msitoe hizi makoini kwa sababu huwa katika ulimwengu wa roho hazina udhamana kwa ulimwengu wa roho, lakini ni sadaka unatoa. Kuna mtu mmoja hapa unaweza niambia kitu, unaweza niambia, oh, unajua mwanamke yule alitoa coin, hela. Si maandiko yanasema hela? Swali ni hili, ulikuwa wakati gani? Hela unajua miaka 80, 70, 60, unajua hela ilikuwa ni pesa ngapi saa hii? Hela moja. Ulize au mzee. Hela moja ukipata saa hii, hela ya East Africa ukipata, unajua ni pesa ngapi saa hii? Hata kwanza saa hii nikitaka utajirike, tafuta hela uniletee. Niletee hela kabisa. Ilikuwa ya miaka hiyo, niletee. Mimi mwenyewe nitakupa pesa yangu, hata si lazima uende bank. Mimi nitakutafutia zangu nikupe. Hela yoyote, tafuta hela yoyote tu, kuanzia hela. Zina pesa mzee. Hata ukienda bank watang'ang'ana kuchukua. Sasa hata si lazima uniletee, ukitoka hapa enda kwa bank watang'ang'ana. Manake mimi na mambo mengi ya kufanya, unaweza nikosa. Bank imefunguka kutoka Tuesday. Peleka uambie uko na hela. Wasema hey, lete lete. Hela ni pesa nyingi. Number 2, ambao muelewe na Biblia. Mnataka kuelewa na Biblia? Si mnataka kuelewa? Nikiandika kitabu sahihi, nikishamaliza kuandika, huu ni mwaka gani? 2025.
Baada ya miaka 50, mtaalamu mwingine anakuja anakichukua hiyo kitabu, anakigeuza, anabadilisha, anaweka mpya. Kwa mfano nyinyi Kenya mmebadilisha katiba. Si mliandika katiba miaka hiyo ya koloni ndio mlikuwa mnaenda nayo? 2010 mkabadilisha katiba. Sasa kuwe na mtu wa Kenya ama hawa maskari wa Kenya wawe bado wanaishi kwa katiba ya zamani. Wewe uwe unaishi Kenya lakini unaishi kwa katiba ya zamani. Na ile katiba inanawiri saa hii ni hiyo mpya. Ilibadilishwa, ile ya zamani ilibadilishwa, kaletwa mpya. Sasa unaishi kwa ya zamani. Mtu akikuuliza mbona unafanya hivi, unamtajia sehemu fulani, kifungo fulani katika katiba ya zamani vile inasema. Na unasahau kwamba hiyo yenye unataja katika katiba mpya, hiyo ya zamani imebadilishwa, ikakuwa upgraded, ikainuliwa, ikasongeshwa, ikabadilishwa, ikatafsiriwa vingine. Sasa huyo mtu mwenye anaishi kwa katiba ya zamani atakuwa kwa halali kwa kitendo kila ambacho anashtakiwa amefanya? Kwa sababu hiyo katiba na rifaa ilikwisha badilisha, ibadilisha, iliondolewa, ikapewa ingine mpya. Si ni kweli? Sasa ukiniambia huyo mwanamke yule alitoa hela mbili, hiyo ilikuwa ni kitambo. Namba 2, na Biblia hakujawahi kuwa na mtu aliyetoa hela mbili dunia hii tangu dunia hii ianze. Yesu alitumia hilo neno kama mfano. Mwambie mtu mfano. Maandiko yanasema akawaambia kwa mfano, kuna mwanamke mmoja mjane. Mnaelewa? Sasa neno mfano ni halali. Everything Yesu alikuwa anasema akitumia mambo yanayoonekana ilikuwa ni mifano. Ukisikia and he spoke to them in proverb, mifano. There was nothing like that. There was no woman mahali aliyetoa nini. Yule aliumba mwanadamu anamjua wanadamu. Sasa najua hapo sasa alikuwa anazungumzia mifano ya watu, vile tabia za watu zilivyo. Sasa wanangu, nimewasaidia. Hii noti unaona kwa saa hii ninyi mnaishi nchi gani? Kenya. Noti gani currency kubwa? Si ni hii 1000 ndio currency kubwa. Na unajua nyinyi mko chini ya agano ambalo Mungu alifanya na Yesu, ambao ni product ya Abraham. Sema Abraham. Sema sisi ni watoto wa Ibrahimu kwa imani. Sasa unajua Ibrahimu alipoitishwa sadaka alitoa nini? Mwanae wa kwanza wa ndiye aliiti ampendaye wa pekee. Kwa pesa zote za Kenya na currency za Kenya ni gani ya kwanza? Sasa unaona baba, hata wewe kama ungekuwa ni pastor na mimi nimeitwa ndio mwalimu wa kanisa yako, bado ningefundisha hivi tu. Mnanipata na right mind, eh? Yani siwafundishi na nia kwamba mnitolee pesa. Hii viatu ni 50,000, hii viatu. Na sijachanga hapa, si ni kweli? Na si sadaka ya kanisa lolote duniani. Sasa unaona mimi nafanya hivyo lakini ni kwa sababu ya wewe, si ndio? Nataka yani uelewe kwamba ukinipatia kitu kwa sababu ni pastor, hicho kitu kikuletee faida katika ulimwengu wa roho. Isiwe tu kwamba umepeana tu watu wameona lakini hakuna chochote. Ukipeana kilete faida. Sasa na wa encourage wale mnatoa shilingi 10, shilingi 5, shilingi 20 ni sawa, endeleeni kutoa ndio kile mmepata, lakini Mungu atawasaidia murukeruke hiyo, mtoka hapo mwingie kwa shilingi 50, 100, 200, 1000, 5,000. Amen.
Kwa sababu Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono. Nitabariki kazi ya mikono, na mikono wako mmoja una vidole vitano. Mungu ametoa 5 for the ministry. Ni ngapi? Ni 5. Bwana akimuitisha Ibrahimu hiyo sadaka ya agano ili kufanya covenant ya pesa ya baraka ya utajiri na mali, ilikuwa ni vitu vingapi? Vitano. Ya kwanza hamjui tena? Hiyo ilikuwa ni sadaka mwito wa Mungu. Sasa agano sasa hili la kutoa vitu vitano. Ya kwanza hamjui? Imba pamoja na mimi huu wimbo. Bwana u sehemu yangu, rafiki.
Yangu
Imba kwa moyo.
katika safari tatembea,
Watu hawajaimba. Narudia. Bwana u sehemu yangu.
rafiki yangu wewe, katika safari tatembea na wewe,
Timothy, maandiko. Genesis 15. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu
rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe.
katika. Hakuna mahali Biblia inasema nitabariki kazi ya miguu yako. Agano na miguu ni ibada inayokuja. Feet anointing. Na hiyo ibada nitawatangazia watu wa Bumala wafunguliwe, funguliwe wengi. Itabidi tuzungushe zungushe gari, tufungue watu huku wasikie kuna hiyo ibada ili wakuje wafunguliwe. Tazungusha zungusha mpaka Busia huku huku gari kila maeneo hapo. Wakuje wafanye nini? Wafunguliwe. Mahali miguu yako itakanyaga hapo patakuwa pako. Yaani amini kile Mungu anasema. Akishasema mahali miguu yako itakanyaga patakuwa. Unajua mimi ninaweza nikanunua hapa hapa mali tukajenga kabisa hii yote. Tunaweza tukanunua tukajenga kwa sababu tuna mamlaka na ahadi ya miguu yetu. Maandiko yanasema mahali miguu yetu imekanyaga patakuwa petu. Huyu mzee aliniambia hauzi, lakini kwa sababu nimechukua pale ile holi atupatie hapa kuabudu. Akasema hauzi. Unajua mtu anaweza kuambia siuzi, lakini ukimpelekea pesa ananunua. Anakuambia kwa sababu ni mambo ya Mungu, chukua tu. Sasa mimi siwezi kulipia ama ku encourage tununue hapa kwa sababu number one ni kadogo kulingana na mpango uliopo, ni kadogo. Amen. Tukinunua mtaenda hasara tu kwa sababu itabidi tena muhame alafu mwanza kufikiria ama pale mahali tujenge nini, sasa itawasumbua. Kwa hivyo ni kukodisha, sema kukodisha. Kuna kukodisha, kuna mambo hatuwezi fanya hapa. 15. Sasa Bwana anamwambia nini Abraham?
Kitabu cha Mwanzo sura ya 15 kuanzia 1.
Kuna majadiliano hapo.
Biblia inasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika jonzi, likanena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Ndio.
2 nasema, Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto?
Yani atapewa nini? Yani ameambiwa yeye ni ngao na msaada wake, yeye ndiye anaye provide. Sasa Abraham anashangaa kutupu, hana chochote. Na huyu jamaa anamwambia atampatia nini? Anamwambia nenda sasa perfect mbele yangu. Utanipa nini mimi sina mrithi yoyote? Endelea baba.
Na atakayeimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri.
Ni huyu Eliezeri.
Mudameski.
Dameski, anatoka Dameski kule.
3 inasema, Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. 4, nalo neno la Bwana likamjia likanena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. 5, akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni kazihesabu nyota, kama ukiweza kuhesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Ndio.
6, akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Akamwamini Bwana. Sasa somee hiyo inafuata 7.
7, kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kalidayo, nikupe nchi hii ili uirithi.
Ndio. Ndio, endelea.
7, akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitarithi?
Nitapataje kujua kwamba nitakuwa tajiri? Nitapataje kujua kwamba ile supermarket nitaimiliki? Nitapataje kujua kwamba ni kweli kabisa Mungu utaniondoa katika umaskini na uweke miguu yangu katika utajiri kabla sijaondoka dunia hii? Nitawezaje kusonga hatua ambayo tunahubiria kwamba kuna matumaini ya kesho? Nitaingiaje kwa hayo matumaini? Mimi mwanadamu tu, sijui lolote. Sasa Mungu akamwambia la kufanya. 8
8 inasema, akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua kwamba nitarithi?
9.
9, akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3
Sema ndama. Sema ndama wa miaka 3. Hiyo ni moja, hesabu moja.
na mbuzi mke wa miaka 3
Mbuzi mke 2,
na kondoo mume wa miaka 3
kondoo mume miaka 3 3,
na hua na mwana njiwa.
ua 4, mwananjiwa 5. Ni ngapi? Amemwitisha vitu vingapi? Amemwitisha vitu vingapi? Na ni nini imefanya muitishe? Abraham amesema nitapataje kujua kwamba nitapata hiyo vitu vyenye unaniambia? Mungu akamwambia kama unataka kujua vile utapata, nipatie hiyo vitu vitano. Kwani Mungu hajaridhika na Isaka aliyetolewa? Nipatie vitu vingapi? Vitano. Kila vitu vitano hivyo vinasimamia uchumi wa taifa lako. Msisahau hiyo. Inasimamia uchumi wa taifa lako. Nchi kama Kenya si nchi zingine hapa Afrika. Kenya ni nchi ambayo iko na masuala yake imeanakiliwa katika maandiko. Iko na unabii mwingi katika Biblia. Majina yake imetajwa katika Biblia mara nyingi. Kenya hii ambayo mnakaa ni nchi tofauti na zingine. Sasa kuna mwanambuzi, kuna mwanakondoo, kuna ndama, kuna ua, kuna njiwa. Mwanakondoo 1000, ndama sijui ni njiwa ama nini hiyo ingine, mbuzi 500, hiyo ingine ya 200 gani? Njiwa. Na ile ingine ua ni 100, ni 50. Na ile ya 200 ni gani? Ya 500 ni gani? Nihesabie tena hiyo vitu vitano na hii. Ya kwanza
Ndama wa miaka 3,
ndama, hiyo ni 1000. Ya pili mbuzi 2000.
mbuzi, kondoo mume,
Mbuzi ni 500. Alafu kondoo 200, ua 100, mwananjiwa 50.
hua na mwana njiwa.
Sasa unaona hizo noti tano ukizitoa kama sadaka, umetoa uchumi wa taifa la Kenya. Na wangapi mnajua kwamba uchumi wako hautegemei nchi hii, unategemea nchi ya mbinguni? Sasa nimekusaidia. Nilikuwa na kuonyesha tu. Siku moja tafundishana mafundisho vile vinashikana na kazi yake. Wewe una vidole vitano na hujui hiyo vidole kwa nini vinaunganishwa na maandiko. Aliye na vidole sita wanasema ni abnormal. Si ni kweli? Aliye na saba, umewahi kuona mwenye kona saba? Na wale wako na nne wanasema vidole vyake imekaa. Kwa nini hatima ya mwanadamu imeandikwa kwa mikono yake? Kazi ya mikono yako itabarikiwa. Kwa hiyo kama ugusi chochote kwa mikono, unakaa tu, mikono haifanyi chochote, usilaumu Mungu. Maana hakuna kitu unagusa. Ukigusa inakataa, endelea kugusa, siku moja itakubali. Inamchukua imani na mtu aliye na maombi kukaa kwa biashara ambayo haiendelei. Unakaa pale tu, leo unauza tomato. Mimi nimewahi fanya hiyo biashara ya kuuza tomato na vitunguu. Nakaa pale Kongowea nauza toka asubuhi mpaka jioni. So chai ya saa 4 inabidi nitafute 100 ndio nilipie. Mchana nitakula lunch. Sasa nilikuwa nakaa hivyo. Alafu jioni natembea miguu kwenda mahali naenda. Sasa hiyo nafanya hapo, huyu anauza, huyu anauza. Wanauza hiyo vitu unauza. Lakini wewe yako haiendi. Inakugharimu Mungu kuvumilia kwa biashara ambayo haiendi. Lakini wote ambao walifanya hayo wawe na ushuhuda wa kusaidia wengine. Bwana Yesu asifiwe. So uelewa kitu ambacho unaweka mbele ya Mungu. Kuna siku niliwafundisha about out of giving, out of sacrifice, out of offerings and general giving. Niliwafundisha hapa. Kwambia ni ujue ni nini unatoa, ni wapi unatoa, ni sadaka aina gani unatoa. Usitoe tu watu waone umetoa. Kama hauna, kaa. Na ukikaa bila kutoa sadaka, basi ujue unaabudu, lakini kuna sehemu unawacha ambayo ina demand full service. Mtoto akizaliwa ananyonyeshwa. Ukiacha kumnyonyesha maziwa ya mama waanze kumpa maji, anafanyika nini? Kwa hivyo wewe fanya tu kile Mungu atakujalia. Unaona ile sadaka unalipianga watu kuwaleta kwa ibada, imagine huwa unaitolea Mungu. Huwa unaitolea Mungu. Kumbukumbu la Kornelio liko mbinguni, lakini yeye alikuwa anatoa sadaka kwa watu. Hata mimi nitatoa sadaka. Si nimesema natolea wale watoto. Hata huyu nilimwambia analipia fee yake. Sasa singekulipia last month kwa sababu last month nilikuwa sijalipia watoto wangu. Sianzi na wewe, naanza na watoto wangu kwanza. Sasa ndio maana sijakupa. Sijakupa kwa sababu nimetaka nilipe ile kwanza. Nikimaliza ile ndio nirudi kwa mtoto wa kiroho. Maandiko yanasema alikuja tuwe na uzima, alafu tuwe nao teletele. Sio mpaka mimi kwanza, alafu ndio iende kwa wengine. Nasema vizuri ama vibaya? Usitoe pesa yako asubuhi na mapema zianze kwenda nje. Ruhusu kwanza pesa ziingie asubuhi. Iwapo wewe ndio utaanza kutoa, ngojea mpaka saa 3. Ikifika saa 3 ndio utoe. Kuna vitu vingine mnafanya lakini hamjui, vinaondoa pesa kwenu. Nyinyi nyote mkapa, Mungu anajua mko mnaishi na mna masuala ya maisha. Hawezi kuwawacha mkawa dry. Kuna mtu anakaa hewani hapa, hata waseme wasiseme, si una nyumba unaingia mahali. Unaweza kuwa umekaa wanasema wewe huna maana. Lakini siku moja hapa nimesimama hapa, mama huyu anashona kamba pale.
Hapa na niletee 1,000 sadaka. Mtu wa Mungu nimeitisha iwekwe ile nini? 1,000 ya Kenya. Anajinyima mahali kutolea Mungu. Hizi zote mnaweka hapo pale huku chini, yote mnafanya, yote ni sadaka. So masaa ya kutoa, toa kwa mo, toa kwa hiya. Mungu anapenda a cheerful giver. Kornelio, sadaka zako na maombi yako imefika kuwa kumbukumbu mbele za nani? Sadaka na nini? Mbona hamjazi? Sadaka na maombi. Sadaka yako na maombi yako. Ni unatoa sadaka unaomba, unatoa sadaka unaomba, unatoa sadaka unaomba. Siku moja kila ambacho kimekwamisha maisha yako kitapigwa teke kwa kujikaza kwako. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, pamoja na wewe
Pamoja na wewe
katika safari yangu.
safari tatembea na wewe.
Sasa sijasema wale mko na 20 msitoe, kwa sababu hata 10 hata dala ukiweka kwa dala na uweke kwa dala na uweke kwa dala na uweke kwa dala itafika tu. Lakini nimekufundisha namna ya kuepuka. Amen. Pole pole tu kwa Mungu akakusaidia. Nimekupa hekima tu, mafundisho.